Ameweza kuona kile ambacho Babu Tale alikuwa amekiandika na akaja hapa akacheka sana, yani akaishiwa pose, mimi nasemaga kwa sababu amesema kwamba ha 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 da I say, na akachia pia emoji za kucheka sana kama sehemu pia kuweza kujumuika na kile ambacho alikuwa amekiongea Babu Tale. Nimejaribu kuangalia pia baadhi ya jumbe ambazo watu wameziandika mara baada ya Babu Tale kuweza kutaka mtoto wa Diamond Platnumz aolewe na mwanaume ambaye Diamond pia atamuona, yani Diamond aishi miaka buku then amuone mkwe wake ambaye atakuwa anamuoa Princess Tiffah. Of course nimeweza kuona kile ambacho amekiandika hapa Besti. Amesema hivi: e bwana, unaambiwa malipo ni hapa hapa duniani, wacha mtoto wake pia aolewe na yeye pia apate mme kama Diamond anavyotesa watoto wa wanawake wa marafiki wa mama yake. Akawa ameandika hivyo, lakini pia watu wengi kiukweli kabisa wamecheka sana, wengine wakawa wanajaribu kuweza na wao pia kuachia komenti zao kutokana na ujumbe ambao ameweza kuandika Babu Tale. Na of course kwa upande wangu nimeweza kuziona hizi jumbe zote ambazo zimeweza kuwekwa kwenye sehemu ya comment section ya akaunti ya Babu Tale. Tukiachana na kile ambacho Babu Tale ameweza kukiandika, nadhani wakati sahihi wa mimi kuweza kuwasogeza pia kwenye baadhi ya comment zingine pamoja na wishes zingine ambazo Diamond Platnumz ameweza kutakiwa kama sehemu ya kusherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa. Na nitakachokifanya kwanza, nitaenda kwa wasanii wote wa WCB ambao nao tunafahamu fika ni sehemu ya WCB. Nikupeleke kwenye akaunti nyingine mara baada ya kuweza kumalizana na ujumbe ambao Babu Tale ameweza kuandika kama sehemu ya kumtakia heri ya mfanano wa siku ya kuzaliwa. Mwana Hasbiro ni nao, nipo kwenye akaunti ya Vivan Boy Rayvan aka Chui. Chui bwana ni miongoni mwa watu ambao pia wamepata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kinaendelea. Although kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea mitandaoni, lakini still bado amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Kwa wale ambao wameweza kupata airtime ya kuweza kuangalia kile ambacho Rayvany amekiandika, Rayvany ameandika ujumbe mzito kidogo. Of course kwa upande wangu mimi nimeuona kama sehemu ya jumbe nzito sana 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 ambazo zimeandikwa kwa watu wote ambao wamemtakia heri ya siku ya mfanano wa kuzaliwa. Rayvany ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi kwa ajili ya kumtakia birthday ama heri ya mfanano wa siku ya kuzaliwa Diamond Platnumz. Ameandika, Mungu unatumia binadamu kusaidia binadamu. Akamtagi ati Diamond Platnumz na akasema ati Diamond Platnumz anayetoa siku zote huongezewa. Umetusaidia na unasaidia wengi sana. Mungu hatokuacha na hiyo ni siri ya mafanikio yako. Yani Rayvany anajaribu kumaanisha kwamba siri ya mafanikio makubwa zaidi ya Diamond Platnumz ni kitendo cha yeye kuweza kusaidia watu wengine. Lakini ameweza kuendelea kwa kuandika hivi: mkono ulionishika mimi hukunishika peke yangu, nami nitaenda kushika watu wengine pia. Of course Rayvany aliendelea kwa kuandika kuwa kusaidia watu ni kazi ya Mungu na wewe ni mjumbe wake, usiache kusaidia licha ya changamoto nyingi unazokutana nazo. Huo ndio ujumbe ambao umeweza kuandikwa na Rayvany na akaweza kusema happy birthday big, akamtagi at Diamond Platnumz. Nadhani sio mbaya nikakusomea pia huu ujumbe kwa mara nyingine, huenda ukawa na jambo la kujifunza. Ameandika hivi Rayvany: Mungu hutumia binadamu kusaidia binadamu. Diamond Platnumz anayetoa siku zote huwa anaongezewa. Umetusaidia na unasaidia wengi sana, Mungu hatokuacha na hiyo ni siri ya mafanikio yako. Mkono ulionishika mimi hukunishika peke yangu, nami nitaenda kuwashika wengine pia. Kusaidia watu ni kazi ya Mungu na wewe ni mjumbe wa Mungu. Lakini akasema usiache kusaidia licha ya changamoto nyingi unazokutana nazo. Happy birthday big, happy birthday big. Mwana Hasbio, unaweza kuona kile ambacho ameweza kukiandika Rayvany kama sehemu ya jumbe ambazo ameamua kumtumia Diamond Platnumz leo, ikiwa ni siku ambayo ni siku fanani, tunasema inafanana na siku na tarehe ambayo Alizaliwa miaka mingi zaidi ya 30 ambayo imepita. Lakini pia mwana has_billion nimepata.